Naibu Rais Rigathi Gachagua anasema kuwa serikali imewachilia pesa za wanaoishi katika mazingira magumu nchini kiasi cha shilingi bilioni 16 kuwakinga kwa hali hii kupitia mpango wa Inua Jamii. Gachagua alizungumza mapema leo katika makazi rasmi yake huko Karen akiwa na waziri wa kazi na ulinzi wa jamii Florence Bore pembeni mwake. Pia naibu rais alisema kuwa baraza la mawaziri lilipitisha kuwa hazina ya kitaifa itatoa fedha za kusaidia wanaoishi katika makao duni kwa wakati na njia inayotabirika.
Serikali imewachilia shilingi bilioni 16 kusaidia wale wazee wetu, wale walemavu, wale senior citizens ambaye wametambulika ya kwamba wako na matatizo, na tumekuwa na changamoto ya kwamba pesa haikuwa imepatikana na zaidi ya miezi 8 hawajapata pesa zao, lakini sasa tungetaka kuhakikishia kwamba hizi pesa ziko tayari na kupitia zile mabenki ambayo iko na mkataba na serikali wataweza kupata pesa yao kati ya wakati huu wa leo na huu mwezi ujao na kuendelea hapo mbele. Baraza la mawaziri imepitisha ya kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7.
Here today for the release of the Inua Jamii funds. We know we've had arrears that we have not paid from November to date, and we are happy to say that those funds are now ready. Government has released, Treasury has been able to give us 16.7 billion.